Ambalo nataka ninalenga kukuelekeza mtazamo mpya kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kwa nini nataka kukupa mtazamo mpya? Kwa sababu ugonjwa wa kisukari kwa sasa umekuwa ni tishio sana, na idadi ya watu wengi sana imekuwa ikiongezeka, watu ambao wanaumwa ugonjwa wa kisukari. Mwaka 2020 wakati nikiwa bado nipo chuo, wakati namalizia malizia masomo, nilipata safari ya kwenda Dar es Salaam. Sasa katika hii safari nilikuwa naenda kukutana na mtu mmoja, lakini nikajaribu kutumia hii fursa kupanda treni, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda treni. Nilikuwa sijai kupanda treni katika maisha yangu. Kwa hiyo nikasema nitumie hii fursa kupanda treni, hizi treni zinazotoka hapa Moshi kwenda Dar. Ili niweze kufurahia, nikaamua nikate daraja lile la juu. Wakati huo ilikuwa ni 39,000. Kwa hiyo nikalipa 39,000 na mimi nipande treni kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya kwanza. Sasa katika ile daraja la juu liko vizuri vizuri, lakini sio vizuri sana, lakini angalau ni zuri kuliko hili la wengine hapa Mchanganyikeni. Sababu ukiingia kwenye ile daraja la chini unakuta watu wamekaa kama hivi. Alafu wameangaliana, kiti hiki na hiki, kiti hiki na hiki. Yaani panaboa namna fulani. Lakini kule juu angalau kuna sehemu hadi za kulala, kuna sehemu za kukaa kidogo, angalau unaweza ukaenjoy safari. Kwa hiyo nikafurahia pia kupata hiyo daraja la juu, angalau na mimi nijisikie kwa mara ya kwanza kama msafiri wa treni nione nitalii. Sasa katika ile cube ambayo nilikuwepo, kulikuwa na mzee mmoja ambaye mwanzo wa safari tulikuwa vizuri tu tunapiga story. Alikuwa pia na mtoto wake mmoja wa kiume. Yule mzee alikuwa na miaka kama 50 na kitu hivi, ambaye ndio utawala unaanguka tunaambiwa hapa na engineer Kakoli. Sasa huyu mzee alikuwa na kijana wake mmoja ambaye alikuwa na miaka 20 na kitu hivi. Sina uhakika na umri wake, lakini alikuwa ni kama rika langu hivi. Baadaye tukaenda tukafika maeneo fulani, yule mzee akaanza kujisikia vibaya, akawa kama vile anakosa nguvu, anataka kuanguka. Yule kijana wake nikaona haraka haraka anamdaka, anamsogeza kwenye kitanda, maana kuna vitanda pale vya kulala kwenye ile daraja. Alafu akatoka yule kijana akaenda kumuita daktari, sababu kuna chumba cha madaktari kwenye train pia. Akamuita daktari, daktari akaja, ni kijana kijana pia kama mimi. Japo ametakuwa amenitangulia kidogo kwa sababu ameshamaliza shule kipindi hicho sasa. Mimi bado nipo shule. Alipokuja, kwa sababu na mimi pia nimevutiwa na ile kesi, na mimi pia ni daktari ambaye nakuja very soon. Nikabidi niungane naye, nikamwambia, nikamuita chief, sababu Australia tumezoea kuitana kama ni senior wako namuita chief. Nikamwita chief, vipi tunaweza tukasaidiana? Nikamwambia hamna shida. Basi tukawa tunapata story kidogo kwa yule kijana ambaye ni mtoto wake sasa. Akasema mzee wangu ana shida ya sukari na yupo kwenye dawa. Lakini amemeza dawa ilikuwa ni ile kabla tujaanza safari. Kwa hiyo inaonekana ni kama vile amepata sukari imeshuka sana. Basi haraka haraka daktari akaenda akachukua glucose akamwekea chini ya ulimi, kwa sababu mzee wakati huo alikuwa ameshapoteza fahamu, alikuwa asingeweza kumeza kitu chochote. Kwa hiyo akamwekea chini ya ulimi ile glucose angalau ipatie nguvu, sukari yake isishuke chini sana, ikamletea changamoto. Basi baada ya kama dakika chache mzee akaanza kupatapata ni nguvu, akainuka. Basi daktari baada ya kuwa ameondoka, nikabaki na mimi sana wale na yule kijana na yule mzee. Nikawa naongea nao kujaribu kupata historia zaidi kwamba imekuwaje, ni nini kinaendelea. Basi nikapata kujua mengi sana kuhusiana na yule mzee. Na kwa kuwa nilikuwa nimeshajifunza vitu vingi kuhusiana na kisukari, ikawa nafasi yangu nzuri kupata mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi kwa ukaribu na kumsaidia kutokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo nikamweleza ambapo niliweza kumweleza, na bahati nzuri akawa na utayari wa kufanya vile ambavyo nilimwambia. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba hospitali aliambiwa itakiwa aanze sindano za insulin, kwa sababu ukiwa na shida ya kisukari ukitumia hizi dawa za kumeza alafu bado haitokei vizuri, haileti matokeo mazuri kwenye sukari, basi inabidi uende kwenye sindano. Sindano ndo kitu cha mwisho. Lakini yeye alikataa, hataki kudungwa dungwa sindano. Kwa hiyo akawa amepewa dawa ya kiasi kwamba zikawa sukari yake haikai vizuri, imepanda sana, Mara inashuka sana. Kwa hiyo muda huo ilikuwa imeshuka sana. Kwa hiyo nilikuwa na kazi ngumu sana ya kumwelekeza na kumwaminisha kwamba inawezekana ukaweza kuwa na kawaida kabisa kwa kutumia mbinu ambazo nitakufundisha pia na wewe ili uweze kunufaika pia. Kwa hiyo mpaka leo mzee hatumii hata kidonge kimoja cha sukari na yuko vizuri, hajambo. Napokuambia hajambo, hajambo kuliko uenda hata wewe. Kwa hiyo hata wewe nakutia moyo usikate tamaa, inawezekana. Ni kweli kwamba kisukari hakitibiki, lakini ni kweli kwamba kisukari kinatibika. Kwa hiyo katika semina hizi nitakuonyesha kwa nini hakitibiki na nitakwambia kwa nini kinatibika. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao unafuatilia online tuko pamoja. Kwa wale ambao labda wako nyumbani unataka kuwatufuatilia, unaweza ukaingia kwenye page yangu ya Facebook inaitwa Dr. Nature, hivyo hapo DR afu Nature. Unaweza ukafuatilia hapo live. Basi sasa nataka nikupe uelewa mzuri katika level ya shule ya msingi ya ugonjwa wa kisukari, halafu ikusaidie na wewe kufanyia kazi. Sawa? Hauna haja ya kuwa na mashule mengi ya kwenda chuo, kwenda wapi. Ile level ya kusoma na kuandika inakutosha kabisa kuelewa ugonjwa wa kisukari na mbinu za msingi za kufanya ili uweze kuondokana na hiyo changamoto. Sawa, usipoelewa kweli utakuwa na wakati mgumu. Jamani, ugonjwa wa kisukari unatesa sana. Unatesa sana. Na watu wanaongezeka. Yaani zamani ilikuwa ni mgonjwa hapa na pale, ugonjwa wa matajiri, lakini sasa hivi ni wa wote. Kama unaishi upo kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Sasa kisukari kimeanza zamani, sio ugonjwa wa hivi karibuni. Yaani miaka watafiti wanasema miaka kama 250 kabla ya Yesu ugonjwa ulikuwepo katika maeneo mbalimbali duniani. Lakini sasa hivi umekuja kuonekana ni ugonjwa mkubwa zaidi, unaonekana kwa watu wengi. Huenda ni kwa sababu aidha ya mtindo wetu wa maisha umekuwa changamoto, au kwa sababu ugunduzi wa ugonjwa umekuwa ni mkubwa. Yaani tunaweza tukagundua zaidi wagonjwa wengi. Kwa hiyo inawezekana ni mtindo wa maisha au vyote kwa pamoja vimechangiana. Mtindo wa maisha umeharibika, lakini pia tunaweza tukagundua zaidi huu ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari umeenea sana. Sasa ni ugonjwa gani huu? Nikurudishe nyuma kidogo uweze kunielewa. Kwa muda uliopo leo utagusia sehemu ya kwanza, alafu kesho nitakwambia kwa nini ugonjwa wa kisukari hautibiki. Sawa? Unaambiwa ukishapata ugonjwa wa kisukari utakula dawa mpaka ufe. Alafu kesho kutwa nitakwambia kwa nini ugonjwa wa kisukari unatibika. Mmenipata hapo watu wa Mungu? Kwa hiyo hakikisha kwamba haukosi hata siku moja katika hizi siku. Usije tu siku unayoichagua, kwa sababu ukikosa kesho labda kesho kutwa hutaelewa vizuri. Lakini ukija kesho na kesho kutwa na kuhakikisha kwamba utaelewa vizuri. Sasa leo natoa kama utangulizi wa sehemu ya kwanza, alafu kesho nitakuingiza hiyo sehemu kwa nini ukipata ugonjwa wa kisukari hauwezi kupona, alafu nitakwambia tena kesho kutwa kwa nini ukipata ugonjwa wa kisukari unaweza ukapona. Sasa umekula ugali wako, au nitumie umekula sahani ya wali. Wakati nikiwa mtoto mama alikuwa ananiambia ukila chakula kuna kamtu kadogo kwenye tumbo huku kanakuwa na mashine. Kwa hiyo ukila kanakuwa anafanya kazi ya kusaga. Kanasaga kanasaga kanasaga, unapata nguvu. Kwa sababu ilikuwa ni mfano rahisi, kwa sababu kijijini kwetu ukitaka kupata unga unaenda mashineni na unasaga, kwa hiyo unapata ile unga. Hiyo mfano nilikuwa nauelewa vizuri sana kwa sababu ni kila wali na ashumu. Kwa hiyo hapa nimekula, kamtu kaanza kusaga kakasaga kakasaga nikapata nguvu. Kwa hiyo unapokula chakula, ilikuwa ni mfano rahisi wa kueleza kwamba unapokula chakula kuna kitendo fulani kinaendelea ili uweze kupata nishati au kupata virutubisho kutoka kwenye kile chakula ulichokula. Kinaanzia mdomoni kabisa. Umekula wali wako, mate yanakivunja vunja, unatafuna, ulimi unachanganya na mate, yale mate yana dawa ya kumeng'enya kile chakula. Unameza, tumboni pia kuna dawa ya kumeng'enya chakula. Baada ya muda fulani tumbo linaachia chakula, kinaenda kwenye utumbo mdogo. Utumbo mdogo pia una dawa ambao unazalishwa na tezi mbalimbali za kumeng'enya chakula. Huko ndiko ambako chakula kinakuwa kimefika katika hatua ya mwisho, kinakuwa ni vipande vidogo vidogo ambavyo tunaviita virutubisho sasa. Kwa hiyo katika hii hatua ya hivi virutubisho Ndivyo ambavyo mwili una visharabu vinaingia kwenye mwili kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo katika hii hatua ya mwisho ndio unakuwa umepata zile glucose, unakuwa umepata zile kama ni sucrose, kama umepata ni vitamin zinakuwepo pale, kama ni matofali ya kujenga protini, amino acid yanakuwepo pale kutoka kwenye kile chakula ambacho umekula. Kwa hiyo kama nimekula wali kwa mfano, imevunjwa vunjwa, imeingia kwenye mwili. Mwili haujui kama leo umekula wali. Mwili unajua vile vitu vya mwisho vilivyopatikana ni vitu gani. Kwa hiyo utakwambia aha, leo bwana umekula wanga, au leo umekula protini, au leo umekula vitamini fulani, au umekula virutubisho fulani, kwa sababu mwili haujui kama umekula wali, ila unajua vile virutubisho vilivyopatikana mwishoni. Umenipata hapo? Kwa hivyo ukila hata aina tofauti tofauti, kwa mfano umekula wali ukala na ugali kama tunda, maana kuna wasukuma wanakula ugali kama matunda. Wao umekula wali, amefanya umekula wali, umekula na ndizi, sawa? Umekula labda na nini tena, ukashushia labda na soda. Umekula hapa ni wanga, sawa? Wanga zote hizo. Kwa hiyo kila unaweza kusema nimekula balanced diet. Nimepiga wali kidogo, kandizi kidogo na haka kidogo. Lakini ukija ukitafuna vizuri ukameng'enya, mwili unakuja kuangalia, mwisho wa siku ni wanga zote umepiga. Hamna kitu tofauti. Kwa hiyo mwili unakupigia hesabu kwamba leo umekula wanga tu, haujala kitu kingine. Sasa changamoto inakuja kuwa wapi? Changamoto inakuja kuwa binadamu ana lita kama 5 hivi za damu. Mtu mzima lita kama 5 za damu, yaani kama kile kigaloni kile, tukitoa damu yako yote yote lita 5. Sasa kwenye ile lita 5 inatakiwa kile kijiko cha chai kile kidogo kile cha sukari ndio kiwe kinazunguka kwenye hiyo lita 5. Umeona damu ambapo haina sukari sana? Yaani kiasi kwamba hata ukionja hivi unaweza kusikia kama sio tamu, kwa sababu kile kijiko kidogo cha sukari kiingie kwenye maji kwenye hiyo damu lita 5, na ujue damu sehemu kubwa ni maji, si ndio? Sasa ile kidogo tu ndio inayotakiwa izunguke kwenye mwili mzima. Sasa inatokea kwamba umekula pleti lako, wengine anapiga mpaka 2 3, zimeingia kwenye mwili. Ni kweli kila ambacho umekula ndio maana kingine unakitoa, lakini sehemu fulani inaingia kwenye nini? Kwenye mzunguko. Ikishaingia tu kwenye damu pap, mwili unastuka, kwa sababu viungo vingine havistahimili kabisa sukari. Kwa hiyo ikiwa nyingi, mwili unajaribu kuchangamka, kutafuta namna ya kuipunguza ili isije ikaleta madhara. Kwa mfano, ikienda kwenye ubongo, ubongo hauna mapazia ya kujikinga na sukari. Ikiwa nyingi, ubongo unaathirika. Ikiwa chache, ubongo unaathirika. Ni kitu cha kwanza kabisa ambacho hakitegemei, yaani sukari yote ambayo ipo kwenye damu inaingia hadi kwenye ubongo. Lakini sasa uzuri Mungu ametengeneza system ambako sukari ikija, kabla haijaingia kwenye mwili mzima, inapita kwanza kwenye ini, inakaguliwa pale, inapunguzwa kama ni nyingi, ili ikiingia kwenye damu iwe ambayo inafanya nini? Inastahili. Sasa ukiwa unakula sukari nyingi kila mara, mwili unajaribu kupambana kukusaidia usiingie katika shida. Mwili unajaribu kupambana, umekula sukari imeingia, labda umekunywa soda, soda ni vijiko 13 vikubwa vya sukari. Nimesema kijiko kidogo kile ndio kinatakiwa kwenye sukari nzima ya mwili, si ndio? Wewe umekunywa vijiko 13 vya sukari, tena vikubwa, sio vidogo tena. Kwa hiyo unakuwa umekunywa sukari nyingi sana, sawa yote haingii, lakini nyingi inaingia kwenye damu. Kwa hiyo mwili unajaribu kupambana, unapambana. Mungu ametengeneza namna fulani ya kutulinda usipate hizi shida mara kwa mara. Ndio maana unaweza ukapiga soda zako hata 6 ukadunda tu, haujaugua kisukari, haujafanya nini, kwa sababu mwili amekutengenezea namna fulani kakukulinda usije ukaingia katika shida. Sasa huu utaratibu wa kutulinda huu, unapokuwa unafeli, ndio magonjwa yanapokuja yanaingia sasa. Tumeelewana hapa? Hapa utaratibu wa kutulinda, kongosho inatengeneza bidhaa fulani ya kusaidia ishuke, ibadilishwe sukari iende kwenye namna nyingine kama mafuta, iingie kwenye glycogen, inatunzwa mahali mahali ili ile sukari isije ikaleta shida. Sasa ikiwa inatokea hivyo mara nyingi mara nyingi, hivi viungo vinafeli, vinashindwa kutulinda na hiyo sukari. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa sukari inakuwa inajaa kwenye damu. Kwa hiyo unakuta zamani walikuwa wanapima sukari kwa kuonja.
Yaani ukienda kwa mtaalamu wa afya, ni daktari sio ni nani, anauonja mkojo. Kwa hiyo unakojoa. Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Hebu pige picha mimi nimekaa pale mahali na koti langu jeupe. Alafu nakuja na umwe sina jisikia na fulani, naambia mkojoa kwenye kikombe. Na uonje ule mkojo, aha, mtamu. Kama ni mtamu maana yake una nini? Una kisukari. Zamani hizo kabla ya mwaka 1798 hivi. 1978 ndio vipimo viligundulika. Ni hivi karibuni tu, yaani zamani kidogo, yani kama ulizaliwa 2000 na 1920 na ngapi, 30 na ngapi, huenda alikuwa anafanya hivyo bado. Kwa hiyo ule sasa kwa sababu ya shida hiyo ni kwamba ule damu, yani sukari inakuwa nyingi kwenye damu kiasi kwamba inaathiri figo. Figo zinashindwa kuchuja sukari, sukari inapita inaingia kwenye nini? Kwenye mkojo. Kwa hiyo hata ukilamba unasikia ni utamu. Sasa hivi hatufanyi kwa kulamba, lakini hata ukikojoa chini wadudu wanasogea pale kwa sababu kuna sukari. Ndio maana wakaja na jina wanasema diabetes mellitus. Hii jina diabetes mellitus, hii diabetes ni maana yake ni kwamba kupitisha, yani pass through. Sawa? Alafu mellitus maana yake ni honey au sweet, kitu fulani kitamu. Kwa hiyo ni kitu kitamu fulani kinapita kwenye figo kinakwenda mpaka nje. Ndio wakaja na jina diabetes mellitus ambayo ndio kisukari kwa kilugha chetu. Kwa hiyo tuko hapo kwenye issue ya sukari. Lakini shida kubwa sana ipo kwenye kile ambacho tunakula. Mwili unajaribu kujilinda lakini unapata changamoto.